Majina naitwa Eric Protas Komba, mwenyekiti wa kijiji cha Ipinda. La kwanza nipende kumshukuru Mungu kufika mpaka siku ya leo. Lakini la pili nikishukuru chama changu cha Mapinduzi na viongozi wote toka kwenye matawi manne ya kijiji cha Ipinda, viongozi wa kata, wilaya, mkoa hadi taifa, kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye kampeni na kwenye uchaguzi wa safari hii. Ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kijiji cha Ipinda, nikagombea, nimepita. Nilipopita tunakwenda kwenye vikao vya kisheria vya kiserikali. Tukishamaliza vikao, tutakwenda kwenye mkutano wa kisheria kuwaambia nini tunatakia tuanze nacho na nini tumalizie. Lakini la pili, tunataka tuangalie mazingira yote ya Ipinda, mienendo yote ya Ipinda, changamoto zote zilizopo, ulinzi, miundombinu, elimu, afya na mambo mengine yote kwenye kijiji changu cha Ipinda. Lakini lingine ni waombe wananchi wa Ipinda, kwanza wawe watulivu, pili wayapokee yale yote tutakayoleta kwenye mkutano wetu wa kijiji. Lakini tatu, najua kulikuwa na changamoto moja tuliiacha sisi kama viongozi wa serikali iliyopita, swala la maziko. Hilo tuhakikishie wananchi wa Ipinda tutalifuatilia na maziko yataanza kutumika, kwa sababu changamoto zote tulishazipeleka ofisi ya mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri naye atusaidia na watu wengine. Hilo tutalifanyia kazi na kulifuatilia kwa kasi. Mwisho, kama kuna swali utaniuliza. Mwisho kabisa niwapongeze sana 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 viongozi wangu, naanza wa serikali, wa Chama cha Mapinduzi na wengine wote wananchi wa kijiji cha Ipinda kwa kunipa kura za kutosha kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Ipinda. Asante. Kitu nilichosema nitaanza nacho wakati niko kwenye majukwaa, cha kwanza nilisema ofisi.
Ofisi.
Ofisi, sawa. Ofisi ya kijiji.
Mm.
Lakini cha pili miundombinu ya elimu. Sawa. Lakini cha tatu ni nilisema eneo la maziko kulifuatilia.
Mm. Mm.
Sawa ndugu yangu mwandishi wa habari, hayo matatu ndio niliyosema.
Ndio. Kipindi kile awamu yako ya kwanza, wananchi walilalamika sana kwamba mwenyekiti toka ameingia hajawahi kusoma mapato na matumizi. Wamekupa tena awamu ya pili, tegemea yale yale tena au inakuwaje?
Ndugu yangu, waliokuwa wanaongea ni wapinzani. Wewe mwenyewe shahidi huko Ipinda hapa, nimefanya mikutano mingapi ya mapato na matumizi? Nani angekuelewa mpaka leo hujasoma mapato na matumizi? Na sisi tuna uongozi wetu, sawa?
Mm.
Tuna chama chetu huko nyuma kinatusimamia sisi, sawa?
Mm.
Mimi naweza kuwa mwenyekiti lakini na vyombo vinavyonisimamia, sawa?
Mm.
Lakini sijawahi kusoma mapato na matumizi. Wewe mwenyewe shahidi, tulikuwa tunazunguka wote.
Wewe
Kuna swala niuliza kwa hujawahi kusoma mapato na matumizi?
Na mimi sijui.
Wewe ulikuwepo kwenye vyombo vyako, waliuliza kuwa hujasoma mapato na matumizi?
Kikubwa zaidi kitu ambacho walikuwa wanalalamikia sana ni kwamba ulikuwa unavizia mikutano. Yaani kwa mfano ni mkutano wa wafanya biashara unaingizia umomo, lakini mkutano wa kwako mwenyewe kwamba umeitisha ilikuwa ni hafifu sana.
Mwandishi wa habari, mimi nikwambie kitu. Mkutano wowote unaoona unafanyika kwenye kijiji cha Ipinda, anayeitisha ni mwenyekiti wa kijiji. Hakuna mtu mwingine yeyote. Awe mfanya biashara hawezi kuitisha mkutano pale hata siku moja. Mimi ndio natengeneza kwa leo nataka niongee na wafanya biashara, leo nataka niongee na wakulima, leo nataka niongee na wanafunzi, leo nataka niongee sijui na nani. Mimi hata mkuu wa wilaya akitoka kule anapofika hapa ananitafuta mimi. Wa kwanza kumwambia mtendaji kata, mwambie mwenyekiti nataka kuja kuzungumza na wananchi.
Mm.
Sawa, mimi ndio naandaa mkutano. Mkutano upi niliodandia? Mikutano yote uliyoiona imefanyika Ipinda ni mimi nimeandaa.
Mm-hmm.
Sawa mwandishi wa habari?
Tutegemee nini sasa? Tutegemee nini sasa? Umeingia awamu ya pili mapya zaidi.
Cha kutegemea sasa hivi kwenye kijiji changu cha Ipinda, cha kwanza ni maendeleo. Sawa, mazingira mmeona yalivyokaa sasa hivi ni machafu.
Mm.
Tutahakikisha mji wetu wa Ipinda uwe safi.
Mm.
Lakini wananchi wote wafuate sheria na taratibu za nchi. Sawa. Tatu, mmeona ajali zinazotokea tokea hapa. Tutakuwa wakali sana. Tutakuwa wakali mno.
Mtafanya nini?
Sisi tutatengeneza utaratibu. Tunakwenda kwenye vikao. Nitakualika mkutano wangu wa kwanza, nitakualika njoo. Utasikia vitu tutakavyovitoa. Lakini pia tutatengeneza sheria. Sheria ndogo ndogo za serikali za mitaa. Kwa mfano kijiji changu cha Ipinda. Si lazima kila awamu lazima utengeneze sheria. Labda unaweza kuuisha zile sheria zingine, kuangalia je, hizi sheria zinakidhi? Kwa sababu sisi faini zetu ni kuanzia 0 mpaka 50,000 mwisho.
Mwisho.
Hapo unaweza kumpiga mtu faini muda wowote. Lakini sisi hatujakaa kwenye malengo ya kuwapiga watu faini.
Aha.
Cha msingi watu wafuate sheria na taratibu za nchi. Labda la kwanza kwenye swala la 2000 za wajane. Kwanza mimi sihusiki. Unasikia? Mimi sawa.
Wewe ndo mtetezi sababu alitoka kwenye kijiji chako.
Sawa. Mimi nitalitetea hilo, lakini sikuhusika kwa jambo lolote. Sawa, sikuhusika kwa jambo lolote kuhusiana na fedha za wajane shilingi 2000 mbili. Ila ninachokijua viongozi wangu, sawa, wa serikali na chama wamelibeba hilo. Sawa.
Wamelibebaje?
Wamelibeba, wamelichukua, wanalifanyia kazi huko juu. Lakini nilisema hivi, ikiwezekana, kwa sababu wale watu walikuwa wanatoa shilingi 2000 alafu wanapewa kadi za ujane zile. Sawa? Kuna kadi walikuwa wanapewa zile.
Walikuwa wanapewa ambao watu walikuwa wanatoka mbali, wanasafiri.
Walikuwa wanapewa. Sasa hao waliokuwa wanasafiri achana nao. Wa kwangu mimi wajane wa Ipinda, sawa? Wajane wa Ipinda, nikikaa na serikali yangu ya kijiji, ikiwezekana tutarudisha 2000 mbili zao wote, kijiji cha Ipinda, mbali na sehemu nyingine, kijiji cha Ipinda tutarudisha 2000 mbili zao.
Unawarudishia 2000 zao, sio 2000 tu, kwa sababu kulikuwa na muda pale, aliacha muda, alikuja, lakini pia kulikuwa na passport pale, kwa hadi kufikia kupata kile ilikuwa karibu shilingi 5,000. Kuna muda pale kweli.
Hilo sio la kwangu, la muda sio la kwangu. Ninachokijua mimi ni 2000. Wewe mwenyewe unachokijua ni 2000 na mwingine anachokijua ni 2000. Hakusema tumepiga passport, hakusema tumekaa kwa muda, sawa. Muda mimi nilimwita?
Huoni kwamba itakuwa ni tatizo sana kwa mwenyekiti?
Hapana, hapana. Mimi sikumuita. Unasikia mwandishi wa habari? Mimi sikumuita. Yule mwananchi aliitwa na viongozi wengine. Labda nikwambie utaratibu. Kwa mfano, mimi ninapotaka kufanya jambo lolote kwenye kijiji cha Ipinda, ni mkutano wa kijiji. Waajiri wangu ni wananchi wa kijiji cha Ipinda. Hao ndio watakao niambia fanya au sifanye. Sawa ndugu yangu? Lakini kwenye jambo hili hapana. Mimi kesi yangu ni moja tu, eneo la maziko basi.
Eneo la maziko. Hilo ni tata hilo.
Basi hilo. Hilo nikilala nikiamka nawaza eneo la maziko. Barabara za mitaa kwa sasa hivi, sawa, halmashauri kuna fedha imetenga, sawa. Watakuja kutengeneza barabara za mitaa. Lakini pili, TASAF nao kuna fedha wametenga, watakuja kutengeneza barabara za mitaa na kuchimba mitaro. Lakini pia tuna wadau mbalimbali, sawa, watakuja kututengenezea kijiji chetu cha Ipinda kuwa na barabara nzuri za kupitika. Cha msingi tu wananchi wajitokeze, kama kuna kuondoa visiki, kuna kuondoa sijui nini, wajitokeze kwenda kuviondoa vile. Lakini pia wakisema sogeza, sogea, wasogee. Sababu wananchi unashangaa amejenga nyumba anakuja kujenga tena banda mpaka barabarani. Hilo itakuwa sio zuri sana kwetu. Neno langu la mwisho kwa wananchi wa Ipinda, kwanza nawapenda sana wananchi wa Ipinda, sana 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 sana. Lakini pia nawapongeza sana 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 kwa mchakato wote wa uchaguzi, kampeni. Lakini mbali na hilo, wana CCM, chama changu cha Mapinduzi, wamefanya kazi ya ziada sana. Wamefanya kazi ya ziada kuhakikisha mimi nakuwa mwenyekiti wa kijiji kwenye kampeni, wamefanya kazi ngumu sana.
Ndio.
Lakini pia niende kwa wapinzani. Wapinzani ndugu zetu, sawa. Baada ya siasa kuna maisha. Ndio sasa hivi siasa zimeisha, tunaendelea kuishi, sawa. Mimi niwaombe tu wao watulivu, sawa. Mimi ni mwenyekiti wao sasa hivi, sawa. Wapambane. Lakini chama hiki mpaka Yesu atakapokuja, labda wao ndio wanaweza kaja kuchukua nchi.
Kwa nini mnaitamka hilo neno?
Hilo neno tuna nani mpinzani yupo? Mama Samia anafanya mambo makubwa?
Si Chadema?
Hakuna. Wanafanya kazi gani? Wanafanya kitu gani? Hebu niambie.
Sasa hawezi kufanya kitu wakati hajaingia serikalini.
Unaweza ukawa kiongozi wa chama kingine, sawa, ukawa unafanya mambo mengine kupitia chama chako.
Kama
Wewe Mama Samia ameruhusu wafanye mikutano 4R zile, sawa, wamefanya.
Hawajafanya hata mkutano hata mmoja chama chao kuwa wamesimama sasa wanafanya mkutano, walisubiri kampeni. Sawa. Kwa mfano kusema kufanya jambo, umetoka kwenye chama chako, umeomba mkutano, umefanya, unasema jamani, sisi bwana tunapingana na hili na hili na hili na hili, sisi tunaweza kufanya hili na hili na hili, ndio kufanya kwenyewe, sababu hawana uwezo wa kufanya eh? Mama yetu amefanya mambo makubwa, ndio maana tunasema labda Yesu ashuke. Viongozi wetu ni wasikivu. Wewe mwenyewe shahidi, angalia hapo Mwenge, sawa. Tumelialia wote kwa pamoja wananchi. Amekuja mwenyekiti wa halmashauri, kaacha milioni 9, sasa hivi anacheka tu wananchi babani. Wote wale walikuja kupiga kura pale. Tunashukuru mwenyekiti, tunashukuru, nikamwambia chagua tena. Kazi ya ziada waliyofanya chama changu cha Mapinduzi, kwanza kujitoa, kuhakikisha muda wote wa kampeni wapo, sawa, kuhakikisha muda wote wa kampeni wanaomba kura majumbani, sehemu zozote, walikuwa wanaingia mpaka kwenye mabaa, vilabuni, wanaomba kura. Lakini pili, katika chaguzi zote wana CCM ndio wanakuwa wastaarabu, wanafuata utaratibu na sheria za nchi, wanajipanga, hawaleti fujo wao. Wao wakisema kupiga kura, cha kwanza wanakwenda kujipanga. Na kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu sisi chama chetu ni cha amani. Mama yetu anahubiri amani, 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 amani mpaka leo. Nimesema awali kuwa mpango wetu sisi tunaokuja nao ni mkakati, sawa. Cha kwanza watu wanatakiwa kufuata sheria, sawa. Lakini sisi kuna kitu tunaenda kukifanya, siwezi kusema sasa hivi, sawa. Mtawaona watu, inawezekana sio traffic, sawa. Mtamwona mtu mwingine tu amesimama barabarani kuhakikisha kuepusha ajali, sawa. Lakini uzuri wa serikali yetu kuna matrafiki, sawa. Tutakwenda kuomba trafiki, anaweza akasimama hapa, lakini mbali na trafiki, trafiki sio anasimama pale juu, tunaweza tukamwomba mtu akakaa hapa, lakini kuna utaratibu sisi tunautengeneza kuhakikisha ajali za Ipinda zinakoma. Wewe nyie wenyewe mashahidi, mtu anatoka Madume Bora anakwenda hapa sokoni ana spidi 120 130. Haya, ataminya brake saa ngapi? Lakini pia afuate sheria. Zebra hizi, ukifika kwenye zebra unatakiwa usimame, uangalie kushoto, kulia, ndio upite kama watu hawapo. Lakini watu wanatoka walikotoka moja kwa moja. Mimi nimeshuhudia, tumekamata mara ngapi watu hapa. Cha msingi nimesema wanatakiwa kufuata sheria na taratibu za nchi na kijiji.
Unahisi kwamba mkishaweka mtu hapo ni mnaweza mkazuia hizo ajali?
Tutazuia kwa sababu wale watu watakuwa wanafuatilia, sawa? Wanafuatilia. Sisi kuna mpango mzuri tunatengeneza. Wewe mwenyewe utaona siku moja nawe uje upite na pikipiki utaona madhara yake. Lakini tutazungumza kwenye mkutano, tutawaelekeza wananchi, sababu wananchi wakisharidhia ni sheria. Sawa? Tutatafuta watu watakaa, watafanya kazi. Sasa na taka. Taka nayo inakuja sheria ngumu. Haya makopo mnayotupa huko barabarani huko? Safari mtaweka mifukoni mwenu, mtapeleka majumbani. Sababu huwezi ukatupa makopo barabarani, unatupa makopo kwenye mitaro, alafu mnayaangalia tu usafi hamfanyi. Barabara hii ya lami, sawa? Ilitengeneza serikali, sawa? Sasa hivi ndio tunapita kirahisi, sawa? Serikali ilitengeneza. Sasa ikishatengeneza barabara serikali, mtu wa kuilinda serikali ni mwananchi mwenyewe mwenye barabara, sawa? Wewe una barabara, wewe unaishi hapa, sawa? Barabara unauona mtaro huu hapa, barabara ile pale, sawa? Serikali na utaratibu wake, sawa? Wanaweza akafika watu hapa wakaja kufanya usafi mara moja kwa miezi 6 3. Wewe upo tu unasubiria eti serikali ije kufanyia usafi. Hapana. Tulichoomba na tulisema kwenye mkutano, tulizungumza kipindi cha kwanza kwa jamani, wale wote wanaofesi barabara, sawa, wanatakiwa kufanya usafi kwenye mitaro yao. Haijalishi serikali itakuja kufanya usafi, haijalishi labda kuna mtu anafanya usafi. Cha msingi angalia barabara, kwa barabara mitaro iwe safi. Na ndio tukaanza nalo hilo, tusaidiana wote sababu hata mimi mwenyewe nimewahi chimbua mitaro hii. Kwa mara ya kwanza tulichimbua mtaro kuanzia kule juu mpaka pale stand. Mimi la kwanza ni mshukuru sana mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Elias Urisaja Mwanjala kwa kuisimamia serikali vizuri, lakini pia niishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mkuu wa wilaya dada yangu Josephine Manase na kamati yake yote ya usalama na ulinzi kwa Kwa kazi kubwa anayoifanya katika wilaya yetu ya Kyela. Lakini pia bila kumsahau mwenyekiti wangu wa halmashauri ndugu yangu Katule Kinga Mkono, sawa. Wote hao mimi kwa pamoja nawashukuruni sana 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 kwa kazi wanaifanya. Lakini mwisho kabisa wananchi wangu wa Ipinda nawashukuruni sana. Ila ombi kwao wawe watulivu, wafuate sheria, sawa. Tufanye kazi kwa pamoja kwa ushirikiano wa wote. Hata Albert Mwakifuna kwa kazi kubwa aliyoifanya, sababu alikuwa anatafuta kura za jukwani, lakini pia alikuwa anatafuta kura za nyumba kwa nyumba. Namshukuru sana. Lakini na wengine wakina Mwakitaro na wengine wote waliokuwa wanashiriki.